Basi ninapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kingine ambacho Mungu ametupa nafasi ili tukaweze kujifunza. Katika siku hii ya leo, ninaomba ufuatane nami msikilizaji wangu na wewe ambaye unanitazama kwa njia ya mtandao au kwenye television. Kipindi cha leo nitazungumza, je, kanisa la kwanza ni lipi? Je, kanisa aliloliacha Yesu Kristo ni lipi? Ndiyo litakalokuwa somo langu au kipindi chetu kwa sehemu hii ya kwanza, na tutaendelea na mfululizo hii mpaka kipindi cha tatu. Leo ni kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nitaenda kumwomba Mungu na kisha nitamwita msomaji wangu, atakuja kutusomea baadhi ya maandiko. Bwana Mungu wa majeshi, ninalibariki jina lako. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu umeifanya. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye yuko mahali hapa na mtazamaji wangu. Tunasihi Roho Mtakatifu, wewe Bwana ambaye ni mwalimu wa kweli, ukapate kuzungumza na kila mmoja wetu, ili neema yako Bwana ikapate kutufunika, tukaijue kweli yako, ili kweli yako ikapate kutuweka huru. Katika jina la Yesu, amen.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Matendo ya Mitume sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami, nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu.
Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya muda tena ambao Mungu ametupa. Na tumesoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8, lakini baadaye tuliweza kuongeza sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Tunataka tubainishe kanisa la kwanza ni lipi. Lakini ninataka nikuvute tu kidogo uweze kuelewa kwa habari ya Agano Jipya. Agano Jipya kama tunavyofahamu linaanzia katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mpaka Ufunuo wa Yohana. Na hapa mwanzoni kuna vitabu vinne ambavyo vinajulikana kama Injili. Vyenyewe vimerekodi matukio ya Bwana Yesu kuanzia kuzaliwa kwake, majaribu yake, huduma yake aliyoifanya, alivyoponya wagonjwa, alivyofundisha neno la Mungu na kadhalika. Na vitabu vitatu vya kwanza, yani Mathayo, Marko na Luka, vyenyewe tunaita ni Injili za mlandano au Synoptic Gospels, kwa sababu maneno mengi au habari nyingi ambazo zimeandikwa katika Mathayo utazikuta zimeandikwa vile vile katika Luka, utazikuta zimeandikwa katika Marko, isipokuwa kwenye Injili ya Yohana kidogo kuna tofauti, japo kuna mambo fulani ambayo yamejirudia. Sasa kwa sababu si nia yangu kuelezea vitabu hivi, lakini hebu tuje kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume kimeandikwa na Luka Mtakatifu, huyo ambaye ameandika Injili ya Luka. Ye alikuwa ni daktari kabisa, alikuwa ni professional doctor, yani medical practitioner, na ndiye aliyeandika kitabu hiki cha Luka pamoja na kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho tunaenda kukiangalia. Kwa hiyo huyu aliandika hiki kitabu Kwa maana ya kwamba aliweka kumbukumbu za kanisa la kwanza, yaani baada tu ya Yesu kuondoka, yale yaliyojiri. Na tunasoma ukianzia ule mstari wa kwanza unaonyesha Bwana Yesu baada ya kufanya kazi akasulubiwa, akafa, akazikwa, akafufuka na akajidhihirisha kwa wanafunzi wake siku 40. Lakini baada ya hapo sasa akawa ameenda katika mlima wa Mizeituni, mahali ambako ndiko alikoweza kupaa. Sasa alipokuwa kule, wanafunzi wake walikuwa wanamwangalia na kumuuliza maswali mengi, lakini akajibu mojawapo ya maswali katika huu mstari wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona kwamba akawa ametoa agizo hili, watapokea nguvu akisha kuajilia juu yao Roho Mtakatifu. Hawa ni watu gani? Hawa ni wanafunzi wale ambao walionekana walikuwa kama 500 waliokuwa wamewaacha Bwana Yesu, waliokuwa pamoja naye katika ule mlima wa Mizeituni. Na baada ya hapo, baada ya Yesu kupaa, hawa wanafunzi walirudi kule mjini Yerusalemu, wakawepo kwenye nyumba moja, wakakaa gorofani. Sasa gorofani kule tuna rekodi wanafunzi 120 walikuwa wako pale. Hatujui wengine hawa katika 500 walienda wapi, lakini ndio tunao rekodi au Biblia ina rekodi wanafunzi 120. Na wao kazi yao walikuwa wanafunga na kuomba, walikuwa wanaomba, wanaomba, maana waliambiwa wasiondoke Yerusalemu hata watakapokwisha kuvikwa uweza, hata watakapokwisha kupokea hii nguvu. Kwa hiyo ndicho kitu kilichokuwa kinaendelea mahali pale. Sasa tunasoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ni siku gani? Kulikuwa na kawaida ya Wayahudi kwamba baada ya Pasaka walikuwa wanahesabu siku 10. Sasa ile siku ya 10 kulikuwa na sikukuu ya vibanda, au ilijulikana kwa lugha nyingine sikukuu ya Pentekoste. Kwa hiyo katika siku hiyo ya Pentekoste, ndio maana anasema katika siku hiyo ya Pentekoste, katika sikukuu hiyo, siku ya Pentekoste baada ya Pasaka, ndipo kulipotokea jambo hili. Wote walikuwa wanaendelea kuomba, wako pale juu, wakashangaa katika ile nyumba waliokuwa wamekaa, wakashangaa, wakaona, wakasikia upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza ile nyumba. Na wakati umeijaza ile nyumba, watu wakajaa Roho Mtakatifu. Wale wanafunzi wakajazwa Roho Mtakatifu, maana zilionekana hata ndimi za moto zilizokuwa zimewakalia juu ya kila mmoja wao. Hiyo ilikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu kushuka. Na kitu kilichotokea pale baada ya tukio hilo, Biblia ina rekodi inasema kwamba wote wakajazwa Roho Mtakatifu, sio baadhi. Maana siku za leo watu wanasema mnaweza ukajazwa tu baadhi au ni kipawa fulani. Hapana, hapa Biblia inasema wote 120 pale waliweza kujazwa Roho Mtakatifu. Na walipojazwa Roho Mtakatifu, kila mmoja akaanza kusema au kunena kwa lugha mpya. Hili nitalitolea ufafanuzi baadaye katika vipindi vyangu vijavyo. Maana wengine wanasema mbona sasa wakati ule watu walisikika wakiongea kwa lugha ambazo zinafahamika na binadamu. Nitakuja kutolea ufafanuzi baadaye, kwa sababu katika kunena kwa lugha pia kuna kunena kwa lugha za wanadamu, lakini kuna kunena kwa lugha za malaika. Sasa tutakuja kuona baadaye na nitakuletea maandiko. Sipendi kuongea bila kuleta maandiko, lakini ninataka nikueleze. Baada ya hapo sasa watu wamejazwa Roho Mtakatifu, wakakaa, wakaendelea kubaki pale Yerusalemu. Kwa hiyo watu walivyoona vile, Petro kwanza siku ile alisimama akahubiri. Kwa hiyo mikutano ya nje hatujaanzisha sisi, wapo kina Bwana Yesu waliokuwa wanahubiri maelfu. Baadaye hata Petro alisimama akahubiri mbele ya umati mkubwa waliokuwa wamekusanyika mahali pale, waliokuwa wanasikiliza kuna nini kilichotokea. Maana wengine walidhihaki kama ambavyo wanadhihaki leo, wakiona mtu anaomba katika Roho Mtakatifu wanasema anaongea kitu gani, kama vile ilivyotokea siku ya kwanza. Kwa hiyo Petro ikabidi asimame, na alipohubiri siku ile waliokoka watu wapata 3,000 kwa mpigo. Niambie kama ni mchungaji leo, wakaokoka watu 3,000 kwa mpigo. Kwanza kichwa kitauma, utawaweka wapi? Utakuwa na haha huku na huku, lakini Mungu aliwasaidia. Kwa hiyo kanisa lile likaendelea. Na hapa mahali walipojaa Roho Mtakatifu ni Yerusalemu. Haikuwa labda Ubelgiji, haikuwa Uturuki, wala haikuwa Warumi Rome. Hapana, ilikuwa ni hapa Yerusalemu. Kwa hiyo tunaona kanisa la Kristo la kwanza lilianzia Yerusalemu.
Halikuanzia mahali penginepo. Na hawa mitume wakati ule walikaa mahali pamoja, wakawa wakidumu wale wanafunzi katika fundisho la mitume, na wakawa wakiumega mkate nyumba kwa nyumba. Ibada za nyumba kwa nyumba zikawa zinaendelea pale Yerusalemu mpaka lilipotokea tatizo la kuuawa Stefano. Alipouawa Stefano katika ile sura ya 7, Biblia ndio inasema kwamba watu wakatoka sasa, wakaenda huko na huko wakahubiri neno. Lakini vinginevyo kanisa la kwanza lilianzia Yerusalemu na halikuwa na jina, ila lilijulikana kama kanisa la Yesu Kristo au kanisa la kwanza. Kwa hiyo mtu akikwambia kanisa letu ndo la kwanza, muulize nionyeshe mahali ambapo Biblia inasema. Maana leo tuna makanisa mengi. Kuna kanisa jingine linaweza likaitwa labda kanisa la Waebrania, lakini tuzungumze, je, liliandikwa hivyo? Wengine anaweza akasema kanisa la Efeso. Je, ni kweli kanisa la Efeso ndio lilikuwa kanisa la kwanza? Tunaona kanisa la kwanza lilikuwa hili la Yerusalemu. Na tunaangalia baada hapa watu wakahubiri huko na huko, wakipeleka injili iliyo hai, na kila mahali walipofika, walipoomba, watu walijazwa Roho Mtakatifu na walibatizwa kwa maji mengi. Kwa hiyo hebu tusiipimie injili, tusikatekate vipande tukachukua tu vile vinavyotufaidisha. Biblia inatuonya katika Ufunuo, inasema ya kwamba yeye yule ambaye atapunguza neno katika neno la Mungu atapunguziwa sehemu katika ule mti wa uzima, na yeye atakayeliongezea neno ataongezewa mapigo. Kwa hiyo ninataka kuzungumza kwamba hebu wana wa Mungu, hebu watu wa Mungu tuwe wajanja, tusome neno la Mungu, tulielewe vizuri. Maana utakuta kuna propaganda nyingi. Wengine wakiona hivyo wanasema, nyie mmeanza juzi tu, mmeanza juzi, mara mmefanya hivi. Lakini kanisa la Mungu la kweli lilianza wakati huu, katika siku ya Pentecost ndipo kanisa lilipoanza, walipokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Japo huku mwanzoni Bwana Yesu alikuwa amefungua, alikuwa ameanza na alikuwa na kundi, lakini kanisa kama kanisa ambalo Mungu analihitaji lenye kiwango cha uthibitisho. Maana ukisoma katika Marko sura ile ya 16 kuanzia ule mstari wa 14 anasema lakini tutawatambuaje? Kwamba tutawatambua wale waliookoka kwa maana kwamba watanena kwa lugha mpya. Kwa hiyo kama watu hawaneni kwa lugha mpya, hao basi Biblia haiwaiti kama ni waumini wa Biblia. Inaonekana tu ni propaganda, ni siasa, ni theolojia ambazo hazimlengi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninapenda tusimame katika kweli hii ya kwamba kanisa la kwanza lilianzia Yerusalemu. Baadaye ndio tunakuta wakawa wanaendelea kina Petro wanahubiri, wanaenda huku na huko, kina Stefano, kina Apolo wanaenda huku na huku, wanafungua makanisa. Yakafunguliwa yale makanisa 7 yaliyokuwa katika Asia ndogo, yani yale makanisa kama Efeso, Smyrna, Sardi na mengine. Lakini baadaye mwisho kabisa unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume unakuta sasa katika safari ya kimisheni ya Paulo ya mwisho ndio alikuwa ameenda hata Rumi kwenda kuhubiri Injili. Kwa hiyo wakati ule tumesoma mpaka mstari wa 10, inaonekana kwamba watu kutoka Rumi walikuwa wamekuja Yerusalemu siku ile kanisa linaanza, na wao Biblia inasema wageni waliokuwa wametoka Rumi, hawakuwa wenyeji, walikuwa ni wageni kutoka Rumi. Kwa hiyo hata Rumi kule hakukuanza kanisa, kanisa lilianza hapa mahali niliposoma. Kwa hiyo ninaomba usichoke, hebu fuatana nami uendelee kuvifahamu vitu vizuri hivi. Tusijifariji wakati mwingine. Mwingine ukihubiriwa habari ya kuokoka unasema sisi kanisa letu haliokoke na ndio kanisa la kwanza. Ninataka kukwambia kanisa la kwanza liliokoka, watu waliokoka. Soma tena Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza, soma sura yote, usiwe mvivu wa kusoma neno la Mungu. Na Mungu awabariki. Karibu katika kipindi changu kifuatacho. Amen.